Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Ni muda sasa wa siku moja tangu kuzuke taharuki na sintofahamu kubwa kabisa juu ya mwanadada Ruby kuzungumzia kifo chake. Sasa mapya yameibuka juu ya swala hilo. Ruby ni moja kati ya watu ambao walijizolea maarufu sana katika kipindi ambacho alikuwa kinara wa muziki wa Bongo Flava, nikizungumzia miaka ya 2014, 15, 16. Ruby alikuwa ni mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ndiye kinara kwa nchini Tanzania. Sasa ameshtua wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuposti picha ambayo ilionyesha ama maandishi ambayo yalionyesha kabisa kwamba hayuko sawa kiafya, lakini pia huenda kisaikolojia hayuko sawa kabisa. Alizungumza wazi kwamba muda wowote ama anaona ni vema afe ili aondokane na changamoto za ulimwengu. Alipost katika Insta story yake, aliona bora kufa ili aondokane na zile adha ya kidunia. Alisema najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Sasa huu ujumbe umesambaa katika mitandao ya kijamii na umechukua sura mpya kwa baadhi ya mastaa kibao zaidi ambao wako jirani na yeye, na kwa namna moja ama nyingine wengi wamechukulia hiki kitu katika hali ya serious sana, kwa sababu Ruby ni moja kati ya watu ambao tunafahamu tangu ameachana na Kusa, kwa ujumla matazamio yake ama mwenendo wake haujawa sawa, huku wengine wakishangilia amekuwa stressed na stuff kama hizo, lakini si ishara njema sana kwa mtu kama Ruby ambaye wengi tunafahamu ni mpambanaji, lakini pia ni binti ambaye kwa namna moja ama nyingine familia inamtegemea kwa sababu tayari ni mama wa mtoto mmoja. Sasa moja kati ya watu ambao walizungumza ni Izo Business. Yeye alisema kama kuna mtu ambaye anaweza kawa na ukaribu zaidi na Ruby, tunaomba amfuate tafadhali, na anahitaji msaada wa kisaikolojia, kwa sababu haya mambo huwa yanaanza hivi hivi, lakini mwisho wa siku tunashuhudia watu wengine wakijitoa uhai kabisa. So aliandika hivyo Izo Business, anasema mimi nimejaribu kumpigia simu lakini simu yake haijapatikana. Mwijaku akasema haraka mtafute Ruby na unene jambo juu ya maisha yake pamoja na mtoto uliyemzalisha. Umemharibia maisha Ruby, ukamkimbia na kumwachia malezi mpaka anatamani kufa. Mtafute haraka usiku huu huu. Huu ni ujumbe ambao Mwijaku aliambatanisha na picha ya Kusa, na Kusa wengi tunafahamu kwamba ni mzazi mwenza na Ruby. Katika mtoto ambaye Ruby amempata, basi alimpata na Kusa. Sasa si Mwijaku peke yake, ukipita katika ukurasa pia wa mwanadada mwanamitindo maarufu zaidi duniani ambaye asili yake ni Tanzania, hapa namzungumzia Flavian Matata, naye aliandika whoever is close to Ruby should make sure she gets help before it's too late please. Anamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye yuko karibu na Ruby ahakikishe anampatia msaada, yani ahakikishe Ruby anapata msaada kabla hatujachelewa, tafadhali. Sasa kuna mtu ambaye alikuja kujibu ujumbe huu, anasema wakati mwingine msiwe keyboard warriors. Kwa nafasi yako na network yako una uwezo wa kumwassess Ruby kuliko majority ya wanao comment hapa. Do something wewe mwenyewe kwanza, usiishie kusema tu ili uonekane eti uko na sympathy. Huyu aliye reply katika hiyo post aliyoiandika Flavian Matata anaitwa CAG, anajiita, anaitwa Jackson Luka. Yeye anasema wakati mwingine usiwe jasiri wa keyboard, yani mtu wa kutype na kuandika maneno. Kwa nafasi ulionayo na mtandao ulionao wewe una uwezo wa kuaccess ama kukutana na Ruby moja kwa moja. Fanya kitu wewe kwanza, usiishie tu kusema ili onekane una huruma. Sasa Flavian Matata akamjibu, una uhakika sijafanya hivyo? Usiwe mwepesi wa kujaji, yani wa Hukumu. Sasa ujumbe huo huo Millard Ayo kupitia ukurasa wake wa Instagram naye akaposti hivyo hivyo, anasema yeyote aliye karibu na Ruby ahakikishe anapata usaidizi kabla hatujachelewa tafadhali. Alinukuu ujumbe ambao ameandika Flavian Matata. Hapa ndo kawa na kulikuwa na ugomvi, I mean comments nyingi sana za juu ya hii issue, wengine wakisema wasigombane. Sasa kwa mfano yule ambaye amekuja kureply vibaya kutoka kwa Flavian Matata, huku mwingine anasema hii ndo Tanzania Ally Kamwe, lakini mwingine Motra the Future alionyesha sadness kabisa. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wakubwa kabisa. Mwingine anasema anayetaka kufa ama kujiua na kujisikia kufa hasemagi, anafanya kitendo tu. So huyu inaonyesha kabisa ni yeye mwenyewe naye hajaguswa na issue kabisa. Sasa kuna mmoja amesema kama utani hivi, kumbe mtu yupo very serious na akajiua kabisa, itabidi jeshi la polisi limshikilie na ajieleze ni kwa nini kaposti vile, na si kusubiri pengine watu wa karibu naye kumhoji kilichomjiri. Maskini Ruby ametuumiza walio wengi. Of course ni story ama ni habari ambayo inasikitisha sana, yani inahuzunisha mno kulingana na makubwa ambayo ameyafanya Ruby. Sasa wengi wanahusisha kwamba inawezekana ikawa labda ni stress za mziki kwa sasa, namna ambavyo mziki ulivyo, inaweza kawa vina stress Ruby, lakini wengine wanasema huenda Ruby hayuko sawa tu kutokana na mambo yake binafsi, huku wengine wakihisi ni namna ambavyo amekuwa akipambana kulea mtoto mwenyewe, yani anapambana kulea mtoto wake yeye mwenyewe bila msaada na mume ambaye bwana ambaye alimzalisha, hapa tukimaanisha Kusa, ambaye tayari amekimbilia penzi la Auntie Ezekiel na yupo kwa Auntie Ezekiel kabisa. Na ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Ruby, aliposti video ya mchungaji mama fulani ambaye alikuwa akihubiri akizungumzia watu hawawezi kukupa msaada unapokuwa na uhitaji, lakini pia watakuja kukusaidia na kukupa msaada mkubwa zaidi kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine utakuwa hauna kauli au tayari unakuwa umesha kata kauli. Sasa hii ikaja hapa watu tafsiri ya moja kwa moja kwamba yes, huenda kuna jambo ambalo si rafiki kabisa linaendelea kwa upande wa Ruby. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni moja kati ya vitu ambavyo tunakatazwa sana, hasa mtu anapokuwa stressed, kuwa kujaribu kuwa karibu naye, kumpa moyo, lakini pia kumtia moyo katika mambo ambayo anayapitia. Of course Ruby amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni kama victim kwa muda mrefu kabisa wa hizi issue na amepitia mambo mengi, lakini most of the time alikuwa very very strong na akijaribu kuvumilia, huku pia yeye mwenyewe akijisisitiza kwamba atazidi kupambana na atasimama kama Ruby Majeshi. Hebu sikia video ambayo aliiposti ya huyo mwanamama ambaye alikuwa akizungumza maneno tofauti tofauti.
Marekani ni marozi tu yaliyonunuliwa kwa milioni 3. Only rose 3 million. Lakini hiyo milioni 3 haijamchukua huyo mtu kumpeleka Muhimbili akatibiwe, lakini inampelekea kumnunulia rose, red flowers, white flowers, green flowers zinaenda kupambwa kwenye kaburi. Zile rose, yale manukato yataingia kule kaburini. Mchwa unasubiri, minyoo inasubiri, kunuka kule kunasubiri. Miari hizo rose zingekuwa zinakuja kama yale manukato wale wanawake walienda kumpaka Yesu. Badala ya kumpambia kaburi lote rose, wakati hujamchangia hata 100,000, unawezaje kumchangia 100,000 kununua rose? Unawezaje kumchangia 500,000 kwenda kuchukua gari ya kumpeleka imsafirisha mwili, wakati wa kumchangia 500,000 alipokuwa mgonjwa hukufanya? Ni Ukristo gani huo? Alafu unasubiri Mungu akubariki. Anaanzia wapi? Kwa mfano,
Yes, hiyo ni video ambayo ameiweka Ruby, ndefu kabisa, na caption aliyokuwa ameiandika alisema watch and play, yani tizama alafu usali. Moja kati ya watu mastaa ni Salama Jabir akacomment hug kwamba anamkumbatia na kumtia moyo. So hiyo ni story ambayo inahuzunisha kuhusu Ruby, yes, kuhusu Ruby ambaye kwa sasa anapitia kipindi kigumu kabisa, yani kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine si rahisi Ni rahisi kukizungumza, lakini ukipita kwa yeye mwenyewe ni changamoto kubwa zaidi.
kaburi lote alionekani ni kaburi lote
Lakini pia aliweka kwenye Insta, ukipita katika Insta story yake ndipo utakapokuja kugundua Ruby hayuko sawa hata kidogo. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, wewe una maoni gani? Achia comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.